Anasema Mwenyezi Mungu, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhank wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Allah anasema waman a'rada an dhikri, yoyote mwenye kupuuza utajo wangu, mwenye kupuuza Qur'ani, fa inna lahu ma'ishatan dhank, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu atampa maisha ya shida na dhiki katika ulimwengu. Hata ule wakati wa mwisho wa kutolewa roho yake, Mwenyezi Mungu atampa shida na dhiki katika sakaratul maut. Wanahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, na siku ya kiyama mja huyu atafufuliwa akiwa kipofu. Atakwenda kwa Mwenyezi Mungu analia, amuulize rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, Mola wangu kwa nini umenifufua kipofu? Mola wangu mbona hivi? Mbona umenifufua kipofu leo wakati mimi duniani nilikuwa na macho yangu, nilikuwa nikiona? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika liyawma tunsa. Allah atamwambia hivyo hivyo, wewe ulipuuza aya zetu na ukajifanya umezisahau, wakadhalika liyawma tunsa, na sisi leo tumekusahau na tunakupuzilia mbali. Man arada al-izza fa alayhi bilquran, mwenye kutaka utukufu basi ashikamane na Qur'ani. Man arada ad-dunya fa alayhi bilquran, wa man arada al-akhira fa alayhi bilquran, mwenye kuitaka dunia iliyokuwa salama ashikamane na Qur'ani, na mwenye kutaka usalama siku ya Kiyama, siku ya kukutana na Mola wake, ashikamane na Qur'ani. Tuishi na Qur'ani, tuithamini Qur'ani, tuipende Qur'ani, ili na sisi tukathaminike siku ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala.